Msanii Harmonize amejitokeza hadharani na kumkingia kifua Malaika. Kama unakumbuka, wiki kadhaa zilipita watu walifikiri wawili hawa walikuwa ni wapenzi. Hii ni kutokana na baadhi ya picha na video ambazo zilikuwa zina trendi kwa wawili hao wakiwa katika mapozi fulani hivi ya mahaba mahaba. Lakini siku ya jana ukweli umefahamika na Harmonize kupitia Insta story yake alizungumza kwa kinywa chake kwamba wao ni marafiki, tena marafiki wa kufa na kuzikana, tena wale walioshibana sana, wanasaidiana kwenye shida na raha, na akazungumza mambo mengi sana. Sasa kubwa kuliko pia, siku ya jana iligundulika kwamba zile clip pamoja na picha ilikuwa ni kwa ajili ya maandalizi ya nyimbo ya Marioo inaitwa Wangu. Walikuwa wakitengeneza just kitu fulani hivi kwa ajili ya mashabiki. Sasa baada ya hapo kutambulika, mambo yakawa mengi sana, lakini kama unakumbuka comment za baadhi ya wadau zilikuwa ni mbaya sana kuhusiana na ukaribu wa Harmonize pamoja na Malaika. Watu wengi walikuwa wakimkosoa sana Malaika na kumsema pia Harmonize kwamba amechagua mwanamke mbaya. Kupitia Insta story yake Harmonize ameiomba serikali impatie ulinzi Malaika. Ameandika Konde Gang FC, hatuna misingi ya ubaya ubwela. Sirizishwi na baadhi ya kauli mbaya tena zinazomlenga mtoto wa kike kisa tu amechagua kuwa yeye au aliteleza hapo nyuma. Watu tunapitia mengi, hata mimi nishakosea watu na wakanisamehe. Tena mnaambatanisha na umbo lake maridhawa alilolichagua, mnamsema nalo, that is not nice. Nilitegemea nyinyi muwe mstari wa mbele kuiomba serikali impatie ulinzi malighafi anazotembea nazo mwilini, sio wa kuzunguka zunguka na Mwijaku. Siku akihama nchi mtaanza kusema oh, wakwetu wakwetu. Ninashuhudia watu kadhaa wakiathirika kisa kusemwa. Kila mtu yupo huru kuwa anavyotaka, nothing wrong with that. Sawa, nishawaambia ni mshikaji wangu, nichagulieni basi huyo mnayemuona anafaa. Hiyo sasa ndiyo Insta story ambayo ameishare Harmonize baada ya kuandika watu wanaomsema vibaya Malaika kutokana na jinsi vile ambavyo alivyo. Ameandika tena kwa ujasiri kabisa, na kama unakumbuka walikuwa wakitengeneza visualizer ya video ya Wangu ambayo inapatikana kwenye album ya Marioo. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameandika kupitia Insta story yake, na Mwijaku pia ameichukua akaiposti akaandika, msanii wa Bongo Flava Afrika Mashariki Harmonize aiomba serikali impatie Malaika ulinzi kutokana na urembo wake maridhawa kabisa. Naona komenti zikawa ni nyingi sana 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 kufuatia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku. Sitaweza kuzisoma, lakini hicho ndio kitu ambacho Harmonize siku ya hii leo anawaomba mashabiki zake waache kumzungumzia vibaya Malaika kwa vile ambavyo alivyo, na anaomba kabisa mumchagulie mwanamke kama Malaika mmkataa, basi anaomba mtu mwingine.